Tangu leo tutakuwa tunakuletea extra updates kwa utofauti na kwa ladha ambayo imewekwa na imepimwa na TBS. Naitwa Danzo, your Mr. Updater. Na uzuri wa mimi ni kwamba huwa nakusogezea updates zote, lakini pia intro kali pamoja na interviews ambazo tunazipiga. Na leo kwenye extra updates nimekutana na two dancers kutokea WCB Wasafi. Moja kati yao ameonekana kwenye kideo kipya cha ngoma cha WCB Wasafi Quarantine, namuongelea Angel Nyigu, lakini pia niko na Agnes Kilapi au Agi Kilapi as nyinyi wote mnamfahamu. Credits comment behind the camera, huyu jamaa anaitwa Idi Mola, mimi naitwa Danzo kama ambavyo nimekuambia. Mambo vipi?
Poa, mzima ya hela nyingi.
Mzima? Miwani ya hela yote. Nice, nzuri. Kilapi, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari, mzima? Mzee wa kupoa.
Mzima, inakuwaje? Ah, hatari.
Nakubali. Sema ungesogea hivi eh? Kaka producer anasema ungesogea hivi. Mishe za kudance na nini zinaendeleaje? By the way, pia kulikuwa kuna stories za kwamba you guys are not okay hapo kipindi cha nyuma. Mmepatana lini?
Eti you guys are not okay. Unajua ni vitu vya kawaida sana. Sisi ni watu tunafanya kazi sehemu moja. Ukiona hamna mikwaruzano labda ina maana nyinyi mna fake life. So mikwaruzano ni challenges za kawaida. So vitu vikubwa sana.
Ni bwana gani mlikuwa mkimgombania?
Bwana tunamgombania sisi ni dancing bwana.
Haiwezekani.
Huyo huyo bwana.
So nini kinasababisha huwa mnagombana sometimes?
Sio ugomvi, unajua ni misunderstanding zikogo everywhere. Misunderstanding ziko popote pale. So huwezi ukaziepuka. Mkiona unaziepuka misunderstanding lazima wewe utakuwa una tatizo. Yeah.
Sema aside yote mkuja hapa, mimi najua umegombana na Angel Nyigu, lakini tunavyokupigisha story utafikiri ulikuwa naye jana. Kwa nini
Tujagombana.
mimi najua bana.
Wewe umeweka kama
Eh, nani
Kwani
tumegombana bana.
amekwambia?
mlifanyaje?
Nani kakwambia tumegombana?
Nani kakwambia? Hapo tukija atatuambia mambo kama haya.
Story mimi na wanangu.
Hapo kama surprise tu.
Mimi na wanangu, je, ndo maana tunafanya extra updates kwa sababu tunakutana na tetesi zote tunataka tuwasogezee watu.
Hamna, unajua mimi nimekukata hivi. Hamna, hatujai kugombana. Unajua kugombana ugomvi ni ina maana mmegombana, ni kugombana ni kitu kikubwa.
Ila pigana. Hata ile kuniambia achana na mimi ni ugomvi.
Sio kugombana. Haijawahi kutokea hivyo. Lakini kuna kupishana kauli, hiyo ni kawaida.
Mwanane kununiana na nini?
Hamna vitu kama hivyo. Hamna.
Hatujai kununiana kusema eti kiasi ambacho tumekutana.
Buyu buyu.
Tusi buyu buyu hamna. Angel vipi, fresh fresh, inakuwaje Agi fresh.
Buyu.
Lakini yeye stories zile za pamoja tuko hatuna kiukweli.
Afu ndo buyu. Tatizo lilikuwa ni nini?
Ndio maana kama nilivyokuambia misunderstanding ziko popote pale. Mkiona hamna misunderstanding lazima nyie mna fake life.
Mimi leo asubuhi niligombana na Philbert, nilichelewa kwenye kazi, Philbert akawa analalamikia. Kwa nini umechelewa kwenye kazi na nini? Tukazingwana. Nyinyi mligombania nini?
Bwana private.
Haiwezekani.
Private. Hatukuzinguana bana, ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Kawaida tu yani.
Kwenye kutafuta mambo yote huwa yanatokea na changamoto nyingi mnakuwa mnapitia. Kwa hiyo ukijitambua ni nani na unahitaji nini, basi kila kitu kitakuwa fresh.
Ndio maana pia hata huyu anapigisha mazoezi kivyake vyake na huyu anafanya mishe zake kivyake vyake pia.
So hivyo mimi napenda kuona power yangu pia iko vipi kwa upande wangu mimi sijui. Lakini tuna plans nyingi, mbona zipo tu, msubiri, mbona vitu vipo vingi vinakuja.
Na sasa hivi tumerudi yani kwa nguvu zote. Yani tumekuwa pamoja zaidi ya sijui nikuambie kitu gani, lakini kuna vitu vikubwa ambavyo tumesha viplan, tumekaa tumeviongea.
Tumerudi
Sasa hivi namchukulia kama mshikaji wangu.
Mwanzo ulikuwa unamchukuliaje kwani?
Mwanzo nilikuwa namchukulia rafiki yangu tu wa kawaida, tunakutana tunafanya kazi hivi na hivi, lakini kila mnapozidi kukaa mnafanya kazi mnazidi kuzoeana.
Yani mwanzo hivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi anajua Agi niko vipi na mimi namjua Angel yuko vipi.
Kwa hiyo sasa hivi amekuwa mwanao.
Mwanangu sana.
Sasa hivi na Philbert. Kuna kakitu nitaka nikaseme. Sema acha tukaache bwana. Tuendelee kidogo. Wote mpo kwenye timu ya WCB. WCB na wanaume wengi kuliko wanawake. Nataka leo tuambiane the life kule, mnaishije maisha ya kule? Watu wanawapokeaje, wanawachukuliaje, watu wa nje pia wanawachukuliaje? Tunaanza na nani sijui? Na Angel.
Maisha ya WCB mimi naona yako poa, yako fresh. Hamna kitu chochote kinachofanya kututofautisha sisi eti nyinyi ni wanawake mko wachache mna nini. Tunatreatiwa sawa tu wote kama dancers, tumeenda kufanya kazi ya dancing ndio tunavyotreatiwa. Sio ndani ya WCB, hata nje ya WCB nayo watu wanatuona tu kawaida. Yeah.
Na wewe mama?
Hivyo hivyo kama anavyosema Angel. Yaani sasa hivi simpingi kwa chochote kile.
Kama hivyo tena.
Hata nikimkosea niko tayari nimwambie Angel hapa nimekosea.
Hapa niko sahihi au wengi hapa uko sahihi, mradi maisha yazidi kwenda na tuzidi kufanikiwa na malengo yetu yatimie, si ndio Angel?
Yule bwana aliwagombanisha akome. Okay. Wewe umetokea kwenye quarantine. Mbona hii imekugusa sana?
Hamna, nimecheka tu. Unajua mimi napenda kufurahi. Nimecheka tu, nimefurahi.
Basi.
Basi.
Bisa na sababu. Nilikuwa nasemaje? Wewe umetokea kwenye video ya quarantine. Tapiga story kuhusiana. Mbona wewe haujatokea kwenye video?
Inatokea kuna kazi nyingine unakuwa unashtuliwa, bwana video hii atahitajika huyu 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 huyu. Hii nyingine atahitajika Angel, atahitajika. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo bahati haikuwa ya kwangu. Japokuwa nilitamani.
Au wewe ndio alikata jina?
Haikuwa hivyo. Tena yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipigia simu kama kuna kazi.
Kweli?
Na location alifika kabisa.
Kweli, na location nilifika. Nikapiga picha, nikapoa, nilivaa zile njano njano nini kishikaje. Nilikuwepo.
Nice. Tupige story kuhusiana na video ya quarantine. Kuna vitu huwa vinatokea mule, umeona bwana. Behind the scene na nini. Moment gani unaikumbuka sana? Dai sema hii mwanangu ndio ilikuwa noma.
Moment gani naikumbuka? Eti ulikuwepo ndugu yangu. Nakumbuka moment.
Sasa unachokumbuka wewe hawezi kuwa yeye anakumbuka.
Mimi naona tulikuwa kawaida, tulishuti, alianza Rei, akaendelea na wengine wakashuti. Mimi naona ndio ilivyokuwepo. Basi ila tulishuti kuanzia mchana mpaka asubuhi, mpaka mida ya saa 8 8 fulani hivi, 9 9 hivi usiku. Ndio
Mmetumia siku ngapi?
kama 2 hivi, si ndio? 2.
Hakukuwa na ule ugomvi vile, maana behind the scenes zinaonyeshaga wanagombana sana, nguo sijui nini nini.
Hamna, hakukuwa na ugomvi wowote ule kabisa. Ilikuwa tu kawaida ya.
Ulikuwepo kwenye session zote au za sehemu ambazo ulitokea tu?
Nilikuwepo lakini sio sehemu zote, nilikuwa tu naangalia, nakodoa macho natoka, lakini sio zote nilikuwa naziangalia. Sana sana tu ni vile nilivyokuwepo mimi, labda sio nilivyokuwa na shoot Mbosso ndo nilikuwa naona, lakini vingine hapo.
Scene gani zilikuwa ngumu kidogo? Zilirudiwa sana?
Sini zilizorudiwa kwa upande wetu sisi hatujarudia sana. Hatujarudia sana, tulishuti mara moja tu. Yaani ilikuwa kawaida. Unajua ilikuwa ni kitu fulani hivi cha simple afu faster. So yaani mimi naweza nikasema video ambayo ilikuwa haina ugumu. Hiyo ni moja wapo.
Na ilitumia muda gani pia kutengeneza zile steps na nini?
Si wiki moja, si. Yaani mpaka mazoezi kukalishana kama siku ndani ya wiki hivi ile. Wiki haiishi. Kama siku 3 4 hivi tulitumia.
Zimeshtua wapi na wapi zile kama unaweza ku display?
Zimeshutiwa hapa hapa.
Bongo hapa hapa. Zile nyingine scene zote za Chibu ni nyumbani kwake, Mbosso nyumbani kwake.
Wewe si unapajua kwake? Mbosso kwake, Chibu kwake, kama vile unavyoona.
Wengine
Wengine kuna sehemu huko ilikuwa ni wapi pale? Karantini.
wanateteana sasa hizi. Kilikuwa karantini. Kweli.
Karantini.
Watu wanasema urafiki wenu nyinyi kwa sababu nyinyi mnafichiana sana siri. Yaani wewe unaweza ukaona unaenda mishe zako, kibwana chako kinakupigia hapo. Anampigia age age, niko naye hapa tuko tunashuti, subiri. Unamaliza biashara zako unarudi mnakaa mko sawa kabisa. So mnasaidiana kwenye engo hiyo.
Hamna, ujue nini ngoja nikwambie kitu ambacho kinatuunganisha sana. Ujue mwanangu ana moyo wa tofauti sana.
Anakuvumilia kwa mengi.
Sio kwa kuvumilia kwa mengi, ana moyo fulani hivi wa kumsaidia mtu. Yaani ana moyo ule fulani hivi mimi mwenyewe sina ndugu yangu. Kwa hiyo
Kwa Kinyamwezi.
Ndio. Ndio.
Anaishi naye?
Ndio.
Asa umeolewa, wewe hauna boyfriend, una mume.
Ama bwana, Angel anakuzingua lakini yupo. Ipo siku nitasema kama naishi naye au siishi naye. Kwa sababu bado plani ziko nyingi, lazima mama amjue hivi na hivi mpaka nifikie kukaa naye, lakini yupo.
So boyfriend wake huyu yupoje?
Boyfriend wangu mimi.
Relax, mimi ndo nauliza maswali na ndo nayemchagua wa
Nitaibiwa.
sana nani anakuibia?
Handsome boy.
Mweupe, mweusi, mweupe mweusi.
Mweusi.
Ana mwili au kama mula?
Yuko vizuri shote.
Ja, uchebe huyu hapa.
Yuko
Wazee?
Wazee wa gym.
mazoezi mengi. Yuko vizuri.
Nani mrefu kati yake naye?
Mrefu yeye, of course.
Mshikaji mrefu.
Wanaume wa Angel ipoje?
Kwambia amjui.
Mimi simjui.
Relax Angel, mbona unamjibia maswali mwenzio? Ni mweusi mweupe?
Sijawahi kumuona, ila tukitoka hapa kwenye mishemishe zetu anaweza kanifanyia surprise ya kumuona kwa sababu aliniahidi.
Sasa hivi hapa.
Ehe. Kwa hiyo nikimuona na nikimjua ndo kuja kukwambia.
Au ndio huyu umesema oh dereva boda boda wangu.
Dereva boda boda.
Kwani huwezi kudate na dereva boda boda?
Kama mapenzi yapo kwa nini si date naye?
Ishai kutokea ukadate na mtu wa WCB Wasafi, member wa WCB? Hapa sasa Mungu anakuona.
Sipendi kuongelea. Sipendi kuongelea hayo mambo kwa kweli.
Hapa Mungu anakuona.
Hamna bana, haijaitokea.
Kwa kweli. Ajai kabisa. Kwa nini huwaga upendi sasa kuongelea?
Unajua kudate ni neno kubwa sana.
Ah basi ishai kutokea basi utakuwa
Jamani. Bwana tuache hayo mambo ya
katabasamu fulani hivi kakuniambia Danzo ni mawai lakini usitake kusema haya. Na wewe mama?
Eh?
WCB pen wana ndo nini sasa?
Mimi mwana kishenzi. Yaani mimi mshikaji.
Kwamba mnapiga kishikaji fresh.
yaani kila
Yaani mimi kila mimi mwana. Yaani kila sehemu tantalila nyingi. Nikienda huku hivi tantalila nyingi. Kwa hiyo mimi mshikaji sana. Sijampa mwanaume nafasi hapa WCB kunizoea kama mwanamke, yani kwa na mimi kwenye mahusiano. Ila mimi kila mwanaume najitahidi kwa pale WCB niwe naye kama mshikaji au mwana, ili asipate hata muda wa kuniambia upuuzi wowote ule.
Kwani kutongozwa ni upuzi kumbe?
Kuna watu wengine wanakuja kwa kujaribu tu matamanio ili mradi
kutongo wanakuja matamanio. Yaani katoto kanakatika hivi, sijui katakuwaje.
Nenda naye kakajaribu kaone utamu wake.
Jaribu hivyo.
Yaani wako hivyo wanaume wa sasa hivi. Wanasahau kama hata sisi tuna uwezo vile vile wa kumtamani mwanaume. Sio, umenielewa? Kitu kama hicho.
Na labda asema hivi ili hata tu niwaulize. Kuna hizi
Kuna hivi.
wewe mbona unacheka, unajua sasa nitakuuliza.
Namba nisiseme.
Mambo madogo. Na mguu wa bia. Kuna hizi videos ambazo huwa mnapost IG na nini, umeona bwana. Watu huwaga wananiambia bwana, wewe Danzo umeona video zile za Nyigo? Anavaa shanga sijui ile ni cheni hapo, ukimwangalia Agi ni yale yale. Bwana ujue wanatuumiza ubongo, wanatuvuruga hivi. Ndio walichodhamiria ama nini?
Hapana, dhamira yetu sisi inakuwa tu ni kuonyesha uhusiano wetu zaidi. Sio, nisiseme uhusiano wetu, embu ngoja niliweke sawa. Sio uhusiano kama, yani ni kuonyesha kwamba hata sisi tunaweza tukafanya vitu ambavyo ni sex. Unajua ile kucheza, kuna mtu inabidi atataka nicheze mimi vile kwenye video yake. Unalijua hilo? Ninavyocheza. Alafu siku hizi kuvaa shanga ni fashion imekuwa. Kwa tena especially kwa madensa. Imekuwa ni fashion. Wewe jaribu angalia madensa Nigeria huko wapi. Wanavaa shanga. Hata Marekani huko wanavaa shanga siku hizi. Kama sio shanga mtu atacheni atavaa.
Kwa hiyo huwa mnavaa kwa sababu madensa wa Nigeria wanavaa au unajua maana yake?
Mimi nimeona ni fashion, nimelivaa. Hiyo maana nyingine mimi sielewi. Ila hata kama nikijua sitasema.
Wewe unajua maana yake? Tena wewe ndo una tabia moja chafu moja, unavaa kichupi fulani unakula mlege hivi. Alafu ile shanga imekuja imepanda mpaka kwenye kitovu. Jamani, pe.
Mimi kwanza mambo hayo nilikuwa siyapendi. Ila mwanaume wangu anapenda vitu kama hivyo. Alafu mimi navaa silver, sivai shanga. Mimi Mnyamwezi, nitavaje shanga?
Kwa hiyo mimi nani?
Sivai madera.
Kwa mimi nani?
Au simerugaruga kutoka Songea.
Umeona sasa? Umeona sasa? Mambo kama hayo mimi ndo sielewi.
Mimi kama mimi mwanaume wangu anapenda, sasa sijajua ni kipi. Anapenda nivae shanga nini? Cheni lakini sio shanga.
Mimi niwe mkweli, navaa shanga sababu nimeona watu wanavaa shanga. Sio kwamba navaa shanga eti sababu najua eti sijui ina maana gani, sijui ni na nini. Wewe naomba uniambie maana ya shanga nini?
Mimi ni mtoto wa kiume madam.
Sasa kwa nini inakuwa inawachanganya wanaume wengi wanawake?
Ndio na mimi najiuliza kwa nini inawachanganya, kwani nyinyi mmepanga kuwachanganya?
Hapana. Mimi nachangamsha akaunti yangu.
So kumbe ukifanya vile account inakuwa boosted.
Cause.
Bana, wauni wanajaa hivi.
Waende zao huko.
DM ngapi unakutana nazo kwa siku?
Sio chini ya 20 30.
Na zile za I love you, I love you.
Zipo nyingi sana.
So mshikaji wetu pia tumekutana naye huko ni.
DM. Yaani mimi ukinifuata DM yetu kanitongoza sikujibu hata message.
Sema DM mwanangu zishafanyaga mwanangu akaoa hizi DM hizi.
Mwanangu kweli demu wake kamtongozea DM, mambo vipi nini, naomba namba yako, akampa, akarudi Instagram, WhatsApp pale, maisha yakaendelea.
Mimi kwanza ukiniambia mambo vipi naomba namba yako. I say siwezi, sidhani.
Hatuanze kwa namba.
Hata mimi mdogo wangu alipataga mwanamke Facebook na ameoana kabisa.
Akaolewa.
Mdogo wangu kabisa.
Iko tofauti jue lakini
Hata mimi I'm looking forward kumpata mama yenu Instagram.
serious.
Hey, kwa unaweza kutata wewe ni wewe, kesho kutana DM yangu ujue ni mipango.
Haya, hongera, mi DM hapana. Sijampata DM.
Sasa hivi mko pamoja, wewe ndoto yako uliniambia nikuje kuhakikisha dancers wa kike wapo pamoja, umeanzisha hashtag ya I'm a female dancer, I'm a Tanzanian female dancer.
Tanzanian female dance.
Sasa hivi mko pamoja na mwenzio tena, maana kijini kisirani Amber Lulu na Gigi amewaacha. Sasa hivi mna plan gani pamoja?
Plan tu ni kuikuza dancing na kufanya vitu tofauti. Unajua siku zote sisi tunajifunza vitu vipya. Unapojifunza vitu vipya ina maana unataka kuwa mkubwa zaidi. So sisi tunajifunza, tupo katika training saizi. So tutegemee mambo mengine mengi, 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 mengi. Hatuwezi tukasema kwa sababu unaambia usiwaambie watu plans zako. Kwa sisi tuko tunaandaa makombola yetu, tukija kuyaachia tu tushasema.
Wewe mwanaume wako vipini na nini vipo?
Hapana. Ila smartness hata awe na
Yaani vaa t-shirt, vaa raba, pendeza tu.
yani umependeza, yani tu mtu fulani hivi ambaye unajitambua.
So
Alafu sio mchafu.
ila wewe unanukia, Angel anapenda wanaume wananukia.
Naomba spray yangu ile.
Eti anaomba spray.
Au sasa nifanyaje?
Sawa sawa.
Ah, ya Mungu leo.
Wewe unaomba spray.
Eh bana, wewe ulikuwepo kwenye video ya quarantine?
Ehe,
Hem, tuweke sawa hapa bwana. Amber Lulu na Gigy Money vipi? Walikuwa wanaongea pale kwenye chumba kimoja?
wewe unaonaje?
Sasa mimi si nimeona wako pamoja.
Ndio kama hivyo walikuwa pamoja.
Unaweza kukuta wamepigwa, wamepigana baada ya pale hatujui, wewe ndio ulikuwa location.
Kama wanapigana. Mimi nimeona kama vile tumekutana location, kila mtu amekuja kivyake, nimekuta wanafanya kazi yao, wamemaliza, hamna ugomvi wote uliotokea. Wote fresh, afu tumeball fresh yani kabisa.
Haiwezekani.
Aha.
Walikuwa wanafurahia kabisa.
Mpaka
Wanacheka ile haha, mgongo tugongo. Ndio hivi.
story kama hizo mimi sikuziona. Ile za ha umbe umbe, ila amani.
Mbuzi tu yani.
Sio mimi sijasema kuvimbiana, ilikuwa amani, kila mtu yuko fresh yani.
Waliongea, kuna sehemu uliona labda wamekaa chini wamepigana.
Sasa mimi nitawaangalia kila muda mimi.
Angel wewe upo pale, inabidi wewe uwe kama spy wangu mimi.
Huyu naye alikuwepo, tulikuwa busy tuna sheki.
Yaani nyinyi ndo wanangu mimi. Inabidi mimi ndo mnakuja unaniambia Danzo, Gigy Money na Amber Lulu wamepigana. Sasa nyinyi tena mnanyima ubuyu, sasa mimi nautoa wapi na nyinyi ndo mlikuwa location?
Wamuulize wenyewe ubuyu watakupa.
Yaani wewe ndo unanipa unadadavua. Alafu chumvi chumvi na sukari napata kwa
Lakini hamna serious. Hawakugombana wala kulikuwa tu peace, amani, yani kila kitu kilikuwa fresh.
Mwenyemwezi. Lakini inaonyesha yani ukiwaangalia unaona kama hamna kitu, hao wana ugomvi.
Kwani wana ugomvi?
Ndio nikuulize wewe, make watu wanasema.
Maana wewe ulivyo